Tuingie kwa umuhimu wa Bela. Na umuhimu nimekuambia mambo yanaandamana hivyo, si ndio? Nimekuambia kwanza kila mhusika anaendeleza hadithi. Mifano ndio inabadilika, anaendeleza hadithi. Pili, anaendeleza ploti. Anaangazia dhamira ya tamthilia. Sasa unapaswa kudondoa mfano. Maudhui, anaonyesha maudhui gani? Suala ambalo anaonyesha sasa unapaswa kuonyesha anaonyesha suala gani. Kisha kila mhusika pia anajenga sifa za wahusika wengine. Sasa hapo ndo utataja ni mhusika yupi ambaye anaonyesha sifa zake, unadondoa mfano. Kwa hivyo Bela kwanza ametumiwa kuendeleza hadithi. Anaendeleza hadithi kwa kusimulia kuwa alifanya kazi bila kuwaona watoto wake. Alifanya kazi bila kuwaona watoto wake, hadi watoto wake wakawa watu wakubwa. Anasema hivyo ukurasa 23. Kwa hivyo ndio maana tunasema anaendeleza hadithi kwa sababu ndiye anasimulia. Anasimulia kuwa alifanya kazi bila kuwaona watoto wake 23, na sasa wamekuwa watu wazima. Pili, anaendeleza ploti. Anaendeleza ploti, na nimesema kuendeleza ploti ni mtiririko wa vitushi. Kumuuliza Neema sababu ya kumpeleka Sara kwa Azna kunafichua mgongoro kati ya Neema na Buju. Tunaona ule mgongoro, kwa hivyo anaweza kuendeleza ploti. Kwa sababu anapomuuliza Neema kwa sababu ya kumpeleka Sara kwa Azna kunafichua hawaelewani yeye na nani? Hawaelewani Neema na Buju, hawaelewani. Kwa hivyo ndio maana tunasema kuwa anaendeleza ploti. Tatu, anaangazia dhamira ya tamthilia. Tulisema hivyo, anaangazia dhamira ya tamthilia kuonyesha kuwa kuna utamaduni ambao umepitwa na wakati. Kuna utamaduni ambao umepitwa na wakati. Vile utamaduni huu ambao tunazungumzia ni ule wa mama mkwe hawezi kulala pale kwao, si ndio? Kwa sababu anauliza kwa nini angemwacha Sara wakae naye pale wakizungumza. Kwa hivyo anaonyesha kuwa kupitia kwake ndio tunapata kuwa tunaona ile dhamira ya mwandishi kuwa mwandishi anataka kutuonyesha kuna mila ambazo utamaduni ambao umepitwa na wakati. Yaani Sara sasa si lazima akose kulala pale, anaweza kulala pale. Nne, naonyesha maudhui ya elimu. Maudhui ya elimu. Anamsaidia Lemi kujifunza. Au unaweza kusema anamsaidia Lemi katika shughuli za ujifunzaji. Kwa sababu yeye ndiye anamsikiliza akiimba pia, anaangalia ile miondoko yake mbalimbali, ukurasa 23. Kwa hivyo anaonyesha yale maudhui ya elimu. Pia anachangia katika suala la mabadiliko. Suala la mabadiliko, pia unaweza kusema suala la malezi. Suala la mabadiliko analiangazia pale ambao anasema mama mkwe anaweza kuishi pale, mama mkwe anaweza kuishi. Kwa sababu anamwambia Neema kwamba desturi inayomkataza mama mkwe kuishi na mume wa mtoto wake imepitwa na wakati. Anasema watu wamevaa sare mpya, ukurasa 24. Yaani anaonyesha mabadiliko kuwa mama mkwe anaweza kuishi na mume wa mtoto wake, anaweza kuishi na mume wa mtoto wake. Tumesema pia ameangazia suala la malezi. Amefanya kazi bila kuona watoto wake.
Anafanya kazi bila kuwaona watoto wake hadi wakawa watu wazima. Anajenga sifa za wahusika wengine, anajenga sifa za Lemi, anaonyesha Lemi. Lemi kama mkakamavu. Mkakamavu ni mtu ambaye ni jasiri, mtu ambaye haogopi chochote. Huyu ni mtoto mdogo, lakini anaweza pale kucheza na kuimba, ni mkakamavu. Kwa hivyo anaweza kufichua ile sifa ya Bela, sifa ya Lemi, samahani, kama mkakamavu, kwa sababu ananegua viungo au anamwimbia Bela, anamwimbia Bela.